Hivi ishafika mwisho kwa ile dirisha, unaona kinachoendelea nje. Kwao binafsi wao saizi wako kwenye wakati mgumu, wapo kwenye sakafuni mauti, yaani muda wote wanaenda kupoteza maisha. Ndio maana nakwambia rais wa klabu kashagonga pasipoti yake mara mbili, arudi Dar es Salaam, na kocha anarudi hapa na tai yake. Wewe unafungwa, fanya sabu, unalala kwenye benchi. Walimlaumu Chama analala dhidi ya Jibril Sila pale Chamazi, na yule Side Skalala Algeria, sabu anafanya naye bora Chama, yeye ndo anafanywa sabu.
Hivi Sidi ndo Sidi Ramovic.
Yule Side, yule anaitwa Saidi.
Sio Sidi.
Ila kwa jina maarufu Side.
Nyamwezi.
Side Mnyamwezi, mzee wa kulipuka ile pamba kishenzi, unajua? Na hata siku ile amevaa suti yake nyeusi, ndani amevaa shati leupe na tai yake rangi ya maruni. Alipendeza. Alipendeza mno. Lakini baada ya kupigwa ile chuma, kakaa kwenye kibanda na sinzia namna. Fanya sabu. Yaani watu tayari wanaongoza akiwa wanafanya sabu. Wewe uliofungwa unasinzia, sabu akafanya nani? Au akamchukua mjomba wake kule Uingereza, Ujerumani aje kufanya sabu. Ndio maana nakwambia yeye na yule alomleta sasa hizi washagonga hapa pasipoti zao mara mbili. Maana hawarudi hapa Tanzania. Wakimaliza mechi pale Kongo, safari. Sasa huyu injinia anawaachia msiba ndugu zake. Sasa wewe leo hiyo Ally Kamwe anaojua huko anageuka geuka nyuma, hana amani. Kashazoea hapa, anamuona Godi Yanga, anamuona Mwalimu Yanga, Jimmy Kindoki, Kigelegele, mzee wa utopolo. Leo sasa hivi hawaoni, akigeuka na kutawala steward nyuma hapo. Wapo kama 100 wanamlinda. Akizingua maana yake anaweza akamshenyeta. Sasa anakuwa na amani hata kuongea. Muda mfupi tu, hata msimu hata nusu bado. Ana hali ngumu ya kimaisha. Je, angepitia utawala ambaye kapitia Mediali? Ile misimu mitatu watu wanasema Mbagala usije, tutakupiga mawe, lakini mpaka leo bonanza kubwa linafanyika wapi? Linafanyika hapa hapa Mbagala. Kuna mtu alompiga mawe Mediali. Lakini leo hii mechi ya kwanza tu dhidi ya Al Hilal, nusu agonge geti pale la kupitia magari pale, geti kubwa pale ndani. Kwenye kuchomoka alichomoka kama mshale.
Ulisema injinia inabidi arudishe funguo, lakini Mangungu amekaa miaka 3 hajapata ushindi, bado yupo Simba.
Oh. Hey. My God.
Unajua washabiki wa Simba wana tofauti na mashabiki wa vilabu vingine katika ardhi ya Tanzania.
Hey.
Hao wenzetu timu yao kuanzisha kwa ajili ya mpira. Timu yao ilianzishwa kwa sababu moja tu, kwa ajili ya kupata uhuru wa nchi.
Haya.
Yaani wao ni daraja.
Asante watumishi.
Lala chini, mimi nivuke nifanikiwe kitu fulani.
Maana naona chuma ya pili.
Kwa hiyo wao walijisahau, walijua timu yao ilianzishwa kwa ajili ya mpira. Simba tunajua mpira una matokeo matatu. Na hata wakati tunamwataki Mangungu, hatukumwataki kwamba sisi tuna sudi mbaya na yeye hatumuhitaji.
Tiketi.
Nchi ya football ameingia kwenye mpira, vile alivyotuahidi kwenye kampeni zake hajatimiza.
Nenda pale kwenye nyuma ya goli kuna gari nyeusi ile pale.
Kwa nini tusimwambie ukweli?
Nenda pale tiketi.
Na kelele zetu ndio zilizofanya Simba leo hii unaiona hapa ilipo.
Hapo nyuma ya goli sogeni, nataka hiyo gari ya tiketi ionekane.
Bila kelele zetu hivi vinavyofanyika Simba usingeviona.
Nakuja hapo, naomba muondoke hapo.
Sawa? Hata haya mabonanza ya Mediali asingepata nafasi ya kufanya haya mabonanza.
Wewe mwenye beseni lako la kijani hilo.
Angefanyia wapi?
Wapelekee Kongo kuwachotea maji, ondoka.
Angekuwa na furaha gani ya kufanya haya mabonanza? Lakini sasa hizi sio hili. Atafanya mabonanza mengi. Yaani kila akienda kulala tu akiamka ana discuss kitu, akiamka nacho akipeleka kwa viongozi kinatiki kinafanyika.
Sogea huku. Hapo naomba tusogee kwenye gari nyeusi, nauza tiketi ujue.
Unajua hili semaji kubwa sana.
Shabani, watoe watu hapo.
Ndio maana nimesema mechi ya kesho ikiwezekana, mashabiki wa klabu ya Simba ndani ya dakika 5 pale uwanjani, akiingia tu pale VIP, akienda pale Platinum, akikaa tu kwenye siti, yaani kama kaingia rais wa nchi, yaani akidondoka pale tusimame tumpe heshima yake.
Wewe ulishaumaliza mwendo na mwenyewe ndio nishasema.
Amefanya kazi kubwa ndani ya misimu mitatu, sawa, kutujenga kisaikolojia.
Senta Joseph Mbezi, tujiandae na TIA, tujiandae mechi inayofuata na ni mechi mwisho katika robo fainali.
Wana Simba ni mradi tukae kwenye njia. Leo hii anaona mwenzake mechi kadhaa tu, huyo hapo huyo analinda na steward ndio aongee. Yeye Mediali umemwona hivyo anafanywa hivyo? Ulimuona kwenye kufungua hamasa kule nini hapo nini hapo Mango hapo, sawa, hapo Mango Tandika ulimuona, wale walikuja na umeona walikaa naye muda wote, yuko pale anazungumza, amekaa kwenye kona wanalinda usalama, lakini steward wamemzunguka Ally Kamwe mpaka anaongea anageuka nyuma, mimi ana raha ya maisha. Yaani saizi anakumbuka nani nilivyojiuzuru, bora ningeendelea tu. Au aloniambia nibaki ananiharibia maisha, na anamharibia maisha.
Okay.
Kwa hiyo anaondoka pale kwa ziaka. Bora angeondoka mapema. Ule unajua aliona kwamba mwaka huu amani hamna. Ndio maana alijiuzuru aondoke. Lakini wao wamemng'ang'ania, kaa chini, wamemlazimisha. Mwisho wa siku ule anaondoka kwa kudhalilika. Na nina wasiwasi aking'ang'ania pale kile kilichomkuta Manara na yeye kinaenda kumkuta.
Okay. Turudi kwenye jambo letu sasa. Kesho Simba Sports wanaingia uwanjani kucheza dhidi ya CS Sfaxien kutokea kule Tunisia. Hawa ni mabingwa wa kihistoria, wamechukua kombe hili la shirikisho mara 4. Hii haiwaogopeshi kuelekea kwenye mchezo huo?
Ukiona timu kwenye mashindano ya Champions League na shirikisho imepigwa home and away, hicho ni kibonde ama ni kiamba mkumbe kama hawa ndugu zetu. Hawa ni viamba mkumbe. Sawa, hawa wana tofauti na ndugu zetu kitu kidogo tu. Hawa wamescore goli mbili. Ndugu zetu hawana goli la kufunga. Sawa? Wao wana magoli ya kufungwa tu. Yaani wao hawajafungwa, wao wameruhusu nyavu kutikisika, lakini hawa at least wana magoli mawili. Pamoja wamekubali kufungwa magoli mengi, lakini wao tayari wana magoli, wameonja damu, lakini hawa hawajaonja damu wala maji. Yaani wapo wapo tu kama wale kile kijamaa kile kinasema kwamba umekunywa pombe gani? Mimi wamenipa nipa tu. Yaani hajui kanywa pombe gani. Sasa umelewa vipi bila kujua? Kabla hujanywa utakuwa uulize. Unauliza umelewa umekunywa pombe gani? Mimi nimepewa pewa. Umepewa umekunywaje sasa kama umepewa hujui? Ndio hawa ndugu zetu. Hawana goli, hawana pointi. Sawa, sasa hizi wanaburuza mkia. Na hii ndio itakuwa sehemu yao ya maisha msimu huu mpaka mashindano yanakamilika.
Okay.
Mimi naamini siku ya leo wao watapata msiba, alafu sisi kesho tutapokea jeneza pale Terminal 3, tutarudisha pale Benjamin Mkapa, tutaliombea na kwenda kuwahifadhi kwenye maisha yao ya milele pale Kama tulivyokabidhi makombe yao.
Wakati huo Waarabu wa Tunisia nao wanasema wanakuja kufufukia kwa Mkapa.
Yaani umeshindwa kufufukia nyumbani kwako. Yaani umeshindwa kushiba kwenye sahani, uje kushiba kwenye kijiko. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani wao wakae wakijipanga. Taarifa tulizokuwa nazo leo mazoezi wamefanya saa 6 mchana. Kwa sababu wameona hali ya hewa Dar es Salaam ni kali sana ya joto.
Watumishi, kama vipi, toeni timu nje basi.
Wamekuja wana siku zaidi ya 4 si mpaka 5 mpaka leo hii. Wapo hapa hadi leo mazoezi wanafanya saa 6.
Dula Mjimba, panda bodaboda uondoke.
Yaani ile ni kumdanganya nyoka tu kwamba unakaa kwenye mshimo kumbe unakaa juu ya dari. Kwa binafsi wasubiri kiama chao siku ya kesho. Sisi hatutaji masiala.
Dula Mjimba, panda bodaboda uondoke.
Kwanza saa hizi sisi kuwa nafasi ya pili kwenye kundi kama tumezalilishwa.
Timu ya kwanza unapigwa magoli, utafikiri unacheza Kongo.
Tulikuwa poti namba 1, leo sisi tunakaa nafasi ya pili, yani tunambeba anatubeba.
Ai,
Tunaangalia mtu kule juu. Tunatakiwa sisi tukae juu tuangalie wale wa chini kama tulipokaa kwenye draw. Kwa hiyo tunaamini mpaka mechi ya 4 Simba anaenda kuendelea pale pale kwenye kuongoza kundi. Tulishawahi kuongoza kundi dhidi ya National League, bingwa mtetezi mwenye mataji mengi ya Afrika mpaka saizi yuko kwenye namba 1 pale barani Afrika. Sisi tuliongoza kundi dhidi yake zaidi ya pointi 3. Leo hii sisi na hawa vyamba mkumbe waongoze kundi dhidi yetu. Ile mechi ya kule sisi kufungwa ile mechi iliniuma sana. Mechi tulikuwa tunashinda ila kwa sababu mtu ni kwao amechukua pointi 3 haina shida. Binafsi yeye mpaka mechi yake tunakuja kukutana naye yule Constantine. Sisi tunakuwa tayari tushafuzu.
Naam. Wanasema Simba aka wazee wa kukata upepo kipindi cha pili.
Sisi hatuwezi kukata upepo, sisi sio panga boy. Sawa eh? Vitu vinavyokata upepo mwenyewe nadhani unavijua. Ndege inakata upepo, panga boy inakata upepo. Lakini binafsi Simba wamesajili wachezaji kwa ajili ya kucheza mpira. Tungekuwa tuna malengo ya kukata upepo, basi tungekuwa tunanunua maparachuti ili mradi tupae juu kwa juu. Lakini tumeamua kununua wachezaji kwa ajili ya kucheza mpira. Huyo anaosema kwamba Simba wanakata upepo kipindi cha pili, huyo sio mtu wa mpira. Unajua mashabiki duniani wako aina nne. Kuna mpenda timu, kuna mpenda mpira, kuna mpenda rangi na mpenda mtu. Kuna mwingine ndani ya Simba anampenda Dewji, mwingine anampenda Ahmed Ally, mwingine anampenda Mavambo. Mavambo kama hajapangwa analalamika. Wale wote ni wachezaji wa Simba. Sasa huyo hapendi mpira, huyo kapenda mtu. Na anaopenda rangi ya jezi, au mwambie lolote, huyo ndo kanywa rangi ya bendera ndo wao mfia timu. Bwaga saizi wengi hawavai jezi kwa sababu wengi wanapenda mpira. Wao wanachokiona wanavua. Sawa, ikifanya vizuri wanavaa. Kwa sababu gani? Hawajiamini na timu yao. Lakini sisi binafsi tunaopenda mpira tunajua kwamba wachezaji wetu hawakati upepo.
tiketi bado zipo jamani. Nunua tiketi yako shilingi 3,000, sogea kwenye gari ya Sunderland kule, utapata tiketi yako.
Game hizi uchezi tu kwa utawala unaamua kucheza. Unatakiwa ucheze kwa game plan upate matokeo. Wenzetu walimiliki mpira asilimia 85 dhidi ya Al Hilal.
Pia kuna rungu ya nyeusi, tiketi zipo shilingi 3,000, 5,000, 10,000, 20,000 na 30,000.
Walipigwa chuma ngapi? Si chuma 2. Lakini sisi tumemiliki mpira kwa asilimia kawaida, lakini tumepata matokeo pamoja, performance haikuwa bora. Kwa hizo mechi zinachezwa kimkakati. Wewe utaona pira la Simba siku ya kesho.
Unakwenda kesho kukula nyama.
Yaani kesho biliani minyama minyama utaiona kesho.
Kwa nini ukae nyumbani?
Sababu kesho tuna flash.
Kwani bei gani?
Maana ulitaja si jina gani umetaja? Hilo jina silijui.
Ukae Twende tukaanze
Jina ninalojua mimi ni Flash kutoka Tunisia. Sasa tuna
Faction.
twende tukashangilie kwa pamoja
inaitwa Flash.
Faction bana.
nyama magoli 3, kiingilia 3 nyosha.
Huyo unaijua wewe. Naijua mimi ni Flash kutoka Tunisia. Kwa hiyo sasa hivi anavaa shuka tu.
Hiyo timu yako hiyo mzee Senegal.
Sawa? Wengine wanavaa shuka tu. Hata jezi hana. Hata unasema engineer ninunulie jezi. Yeye mwenyewe jezi yake kununua anashindwa.
Haya, hamna shida.
Au tuongee na Alikamwe ya kununulia.
Nani?
Mechi inayofuata
Alikamwe.
Kwa nini jezi mpya sina?
ni St. Joseph Mbezi dhidi TAA, ndio mechi ya
Mimi jezi mpya sina.
Wanasema wanakuonaga na hii ya blue.
mwisho.
Ya blue tu hii.
Baada ya hapo tutapata burudani kidogo, tutaingia kwenye nusu fainali.
Interview inakuja unafanya, mimi jezi ninazo. Hii ya blue unaiona hii? Hii nimenunua 50,000. Hii unavyoiona. Sasa hii mpaka sasa hivi hata kama ningenunua 500,000 bado hela yangu inadai. 50,000 mpaka leo natumia 50,000 toka mwaka jana mpaka leo. Wewe unayo 50,000?
Bwana.
50,000 si hela kutumia siku tatu tu. Lakini huyo anatangaza kwamba mimi sina jezi, huyo manake yeye hajitambui. Sawa, mimi ninazo jezi zote anazozijua yeye za Simba. Mimi jezi ya msimu ninayo. Sawa, na bado nitaendelea kununua. So mimi nanunua kwa target, sio ili mradi tunakurupuka nanunua.
Embet man Sports wa Simba Sports Club wanakuambia njoo na shilingi 2,000 yako hapa, utajikuta unapata tiketi
Nina mambo mengi ya kufanya. Sawa, kuna mtu yeye akiamka tu anafikiria kununua jezi. Mimi siamki kwa kufikiria kununua jezi, na mipango yangu mingi ya kufanya. Na jezi mpya ninayo na nishaanza kuivaa toka mechi iliyopita. Na kesho utaiona pia jezi mpya ninayo.
Jamani, hapa kwenye meza ya Mbeti naomba tu Mbeti hawako joto.
Siwezi kukosa jezi mpya mimi. Sababu mimi sinunuliwi, mimi nanunua mwenyewe.
Hey, turudi nyuma basi mpaka mrudishwe
Wao wanausubiri mpaka waitiwe supu za bure. Kama anabadilisha kauli aseme